In late 2018 kulikuwa na Al-Shabaab walikuwa wanajaribu, wametoka upande ya Shimbir Fatuma wakakuja upande ya Asabito usiku. Mimi nikaelezwa that time, county commissioner alikuwa mwingine, OCPD ya huko ilikuwa mwingine. Mimi nikaambia vijana walikuwa Asabito, "Mko na silaha ndio, lakini ni haramu." Hakuna shida, hiyo Al-Shabaab pia ni haramu. Nikamwambia hiyo silaha yako ambaye ni haramu, enda pigana na silaha ya Al-Shabaab ambaye ni haramu. Hakuna mtu atakuuliza. Walipigana na hawa. Asubuhi OCPD akakuja, OCPD akasema anataka kuona hiyo vijana walipigana na Al-Shabaab waandike statement. Mimi nikamwambia walipigana na Al-Shabaab, statement ya nini? Silaha mbili haramu ilipigana, wewe shida yako nini? And I stood very firm. Chief Asabito ako hapa? Hayuko. Now imefika wakati hiyo tena that Al-Shabaab is a menace, inatumia illegal means, inatumia illegal guns. Mimi nataka kuwashauri watu wa Mandera County, tafadhali tutumie any means possible. Mnajua ile kitu mimi nasema, hakuna serikali itakwambia ati Al-Shabaab mmoja ameuawa, umetumia silaha gani? Kuna atakwambia? Hakuna, unless ni mtu ambaye hafikiri. So mimi leo naongea and I will talk on national TV, whatever it is. I am appealing to my people as member of parliament of Mandera North, use any means possible to fight Al-Shabaab. Because Al-Shabaab si ni shida tu ya serikali, no. Wameingia katikati na si ati wanakuja kupiga serikali peke yake, no, wanakuja kupiga sisi. Hiyo barabara inatumika na serikali peke yake? Hiyo mast inatumika na serikali peke yake? Mimi nikitembea nikizunguka, kila jamii inaniambia, "Oh mheshimiwa, hapa hatuna communication mast, utuletee." Na Al-Shabaab wanakuja kulipua hiyo mast, na wanasema hii inatumika na serikali. Serikali gani inatumia? It's that time that the community must rise up against Al-Shabaab wherever they are. Na kifo ni siku moja tu. Nani alikwambia Al-Shabaab hawaogopi kufa? Unajua hii ni doctrine ambaye wame set the mind. It happens. Wameingiza uoga kati ya jamii na including the security teams. Why security teams? Al-Shabaab wako hapa, tafadhali tuende tuwapigane na hawa. Unajua hii watu wako tayari kufa. Al-Shabaab are also afraid of death unless it's a suicide bomber. Wale wako ndani sahi area yetu are not suicide bombers, they are fighters. They fear death. Lakini sisi tumebelieve ya kwamba hii mtu ako tayari kufa. Ni uongo? No. So please, if you live within precincts of Mandera North, hakuna mtu atakuuliza kwa nini ulipigana na Al-Shabaab. Saidia serikali, peana information, locate, guide them. That's not possible, wewe mwenyewe pigana na hawa. Mimi hakuna mtu atakuuliza kwa nini ulipiga Al-Shabaab. Ukipigana na serikali, yes. Lakini Al-Shabaab ni haramia. Fight and do it. Ya pili, tuko na KPR. Now is that time tuwe na hiyo inaitwa militia. Fully recognized militia in this county. Wafuate, wapigane. Hawa wanatembea usiku, si ndio? This militia waende pia watembee usiku. The modus operandi of Al-Shabaab is different from our modus operandi unless you are a special force. Wewe usifikiri ya kwamba every askari, police, GSU, nini can operate at night. Not all. Unless you belong to a special force or a special training ambayo umeenda that you can operate at night. So Al-Shabaab can operate at night. Our regular forces, for whatever reasons, might not be able to operate. Wanafanya usiku, asubuhi wame relax.
Mimi recommendation yangu ni kwamba we need to have our own armed militia. Tutawapatia magari, kila constituency peana magari yake, county peana magari, na tuwe na militia yetu ambaye kazi yao is to hunt, not even to wait. You hunt for them. So ukiwa na militia yako, si ati wanangoja, watafute pia hawa pale wako vile wanawatafuta.